Kila Jumatano tunazungumza na familia.
Mm.
Sawa, leo nimedondokea kwenye Instagram account ya inaitwa Wilkes Tutorial Network.
Okay.
Wameandika hivi, unajua kwa nini familia nyingi zinaharibika?
Mm.
Wakasema ukitaka kuharibu nyumba, bomoa msingi kwanza. Yaani lazima nyumba iharibike.
Mm.
Kuna huo usemi.
Mm.
Sasa anasema bila shaka ndoa ndio msingi wa familia.
Mm.
Ndoa ni muunganiko wa mwanaume na mwanamke kuanzisha familia. Ukitaka familia ziharibike, anza kuharibu ndoa. Ukiharibu ndoa, familia inaanza kukosa uimara na kuanza kutetereka. Baba na mama wakianza kukosa maelewano mazuri, ni dalili kuwa familia inaelekea kuharibika. Matatizo mengi yanayowakumba kwenye ndoa yanalenga kuharibu familia. Kingine, point ya pili akasema baba akiharibika familia itaharibika.
Mm.
Hiyo ni sababu ya pili kwa nini familia zinaharibika.
Mhm.
Baba ndiye kiongozi mkuu wa familia. Vita kubwa ya kuharibu familia inamlenga katika kumharibu mwanaume kwanza, ambaye ndiye kiongozi. Kiongozi anapoharibika, wale wanaoongozwa watakosa uelekeo na maono ya wanapokwenda.
Mm.
Angalia familia ambazo baba ni mlevi, muhuni, mzinzi, utagundua kwamba watoto hawana maadili mema na familia inakuwa na mambo mengi ya kihuni.
Mm.
Tatu, akasema mwanaume anajaribiwa zaidi kuliko mtu yoyote.
Mm.
Akasema, je, umekuwa ukiangalia miziki ya kizazi kipya au matangazo mengi ya kwenye TV? Miziki mingi na matangazo imejaa picha za wanawake waliokaa nusu utupu. Lengo si kuwatamanisha wanawake wenzao, bali ni kuwateka wanaume kiakili na kutaka kuwaingiza katika uzinzi. Mwanaume akianza uzinzi, ujue ameanza kuharibu ndoa yake, na ndoa ikiharibika, familia nayo inaharibika. Sababu ya nne amesema watoto ndio walengwa wakubwa katika uharibifu.
Mm.
Ndoa ikiharibika, familia nayo inaharibika. Familia ikiharibika, ndio tunaona ongezeko la single parent families kwenye jamii yetu. Single parent families si mapenzi ya Mungu hata kidogo. Mapenzi ya Mungu ni watoto wapate malezi kutoka kwa wazazi wote wawili, baba na mama.
Mm.
Watoto wakilelewa vibaya hawataweza kuongoza familia zao vizuri.
Mm.
Hapo baadaye wataendelea ama wataendeleza makosa ambayo yamefanywa na wazazi wao kabla.
Mm.
So hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikaharibu familia.
Ni kweli umejua shetani anaonea wanaume sana.
Kweli eh?
Shetani
Mm.
Anaonea.
anafanya kazi overtime kwa wanaume.
Sio kwamba mko strong na mnaweza mkajinasua, ndio maana majaribu mengi yanakuja kwenu.
Nyinyi mko strong zaidi kwa kweli.
Ila unajua kuna vitu vidogo vidogo tunavichukulia hapo. Kwa mfano mtoto anaenda kucheza, anarudi saa 2 usiku and you're okay with that behavior.
Mm. Mhm. Mm.
Huyu akienda kuwa baba au mume wa mtu baadaye, kuchelewa nyumbani kwake itakuwa ni kawaida, kwa sababu ni kitu alikuwa anafanya toka utotoni.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna vile vitu tusipovidhibiti tunaharibu familia za watoto zetu huko mbeleni.
Mapema. Ndio.
Lakini kuna watu wengine wamepitia njia sio, lakini mwisho wa siku kwa watoto wao wanawapitisha njia nzuri kweli kweli.
Mm.
Si kwa sababu yeye amesha experience huo ugumu, lakini yule mtoto akipitia hizo sio sio na
Tofauti na
Mm.
hujamold mapema, yeye ndo anakuja kuharibu familia yake ya baadaye. Kwa sababu mtoto mdogo ndo anapokea zaidi.
Ah.
Naomba samaki mkunje angali mbichi.
Mapema.
Mapema.
Mm. Haya.
Au unasemaje?
Sawa. Hiyo baki nayo sasa wewe.
Mimi niende nayo wapi sasa?
Sasa unamwachia nani?
Si naachia wasikilizaji, hao wenyewe hawahitaji kusikia.
Yaani wewe ondoka nayo.
Hii naitunza hii. Hii naitunza hii.